Leo Februari 3, 2021, jiji la Dodoma limefana kweli kweli mara baada ya ujio wa wageni mbalimbali ambao wapo ndani ya jiji hili la Dodoma. Kwanza ni shughuli za bunge zinazoendelea ndani ya jiji hili, lakini pia leo jiji limeweza kupokea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamewasili ndani ya jiji la Dodoma kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji Football Club utakaochezwa kesho siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa pili katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Mara baada ya kuwasili kikosi cha Simba moja kwa moja kikatinga mpaka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kupokelewa vyema na bunge hilo.
Sasa muendelee kusimama hivyo hivyo ili nimalize hili tangazo.
Na hapa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anachukua nafasi ya kuweza kuwatambulisha wekundu hao wa Msimbazi ambao wameweza kulipamba vyema Bunge la Jamhuri na kuweza kuibua shangwe, vifijo pamoja na nderemo katika ukumbi huo wa Bunge.
Wengine 34 wa Mheshimiwa Spika ambao ni wachezaji, viongozi. Mheshimiwa Bunge, subiri basi kidogo nisome tangazo. Mheshimiwa Bunge, imetosha basi. Sasa mfanye kwa sababu mashabiki wa Yanga walioko humu ndani wamekusudia kuwashangilia pia. Sasa mkishangilia peke yenu mtawaelewa tangazo.
Inatosha mheshimiwa, tuendelee na wengine.
Haya, wageni 34 wa Mheshimiwa Spika ambao ni wachezaji, viongozi na benchi la ufundi la timu ya Simba Sports Club wakiongozwa Mheshimiwa sasa muendelee kusimama hivyo hivyo ili nimalize hili tangazo.
Wana machungu ya Zanzibar.
Muendelee kusimama nimalize tangazo. Wakiongozwa na afisa mtendaji mkuu wa kwanza mwanamke kuongoza klabu kubwa barani Afrika, na huyu ni ndugu Barbara Gonzalez. Asante sana, ambaye ameongozana na msemaji mkuu wa mabingwa wa ndugu Haji Manara De La Boss Ugaki, nasikia yote ni majina yake. Na hapa nilikuwa nimeletewa ujumbe na Mheshimiwa Mwigulu, amesema huyo anaitwa the most valued spokesperson kwa vilabu vyote vya soka ulimwenguni. Karibuni sana Simba Sports Club na viongozi wenu. Sasa mnaweza kukaa tuendelee na matangazo mengine. Mheshimiwa wabunge.
Hakika ni furaha kweli kweli kwa mashabiki wa Simba ambao ni wabunge mara baada ya kuweza kukiona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimekuwa na mfululizo wa kufanya vizuri katika matokeo yake ya mechi mbalimbali ambazo watacheza.